Unajua kuna magonjwa ya kujitakia na magonjwa sio ya kujitakia. Rai yangu ya kwanza, wasitake kuugua magonjwa ya kujitakia. Ukimwi ni ugonjwa wa kujitakia. Sijui uzito mkubwa ni mambo ya kujitakia, na mimi unaniona hapa kitambi, ni magonjwa ya kujitakia. Kwa hiyo rai yangu ya kwanza, watu waepuke magonjwa ya kujitakia ili kuzipa ahueni hospitali zetu ziweze kutibu wale ambao kweli wamekuja kwa magonjwa ya Mungu mwenyewe. Lakini jambo la hili linamaanisha nini? Watu wafanye mazoezi, watu wa control vyakula vyao, watu waweze kuwa na nidhamu sahihi ya kimahusiano ili angalau sasa hata rate ya HIV isiwe kama mikoa mingine au isiwe kama mahali pengine. Hilo ni jambo, ni rai ya kwanza. Lakini rai ya pili ni kwamba zamani watu walipenda sana kwenda kutumia tiba asilia ama walipenda sana kwenda kwenye ramli chonganishi huko, kwenda kwa waganga wa kienyeji huko, ili angalau ndio kama tiba huko ambako ndio walikuwa wanaiona huko tangu zamani. Sasa hivi serikali sio wajinga kuleta bilioni 10 hapa. Kwa hiyo hoja yangu ya pili, watumie utaalamu kuweza kufahamu afya zao. Madaktari walioko hapa sio kwamba watoshi sana. Madaktari wapo wa kutosha. Tumekwishaona kuna madaktari bingwa karibu 9. Maana yake ni kwamba wana uwezo kabisa kushauri, lakini kuna madaktari pia wengine wapo. Kwa hiyo watumie utaalamu kujua afya zao. Ukiona kuna kitu chochote kinakusumbua, usinywe dawa bila kupima. Ukiona kuna kitu chochote kinakusumbua, pata ushauri wa daktari. Jambo la tatu, imezoeleka sana mahali pengi watu kuweza kutumia hovyo rasilimali kama hizi. Mtu anaweza kaanza kuiba vitu, anafanya namna hii. Rai yangu ya tatu, watu watumie na wailinde rasilimali hii ya hospitali kwa sababu ni mali yao wenyewe. Lakini jambo la nne, serikali imeendelea kuboresha vituo vya afya. Sasa hivi katika mkoa wetu wa Mwanza tuna vituo vya afya si chini ya 34. Amini, si chini ya 34, lakini zaidi hata hospitali si chini ya 9. Ukienda kwenye zahanati tu peke yake si chini ya 254. Sasa maana yake nini? Kule kwenye hospitali zetu za hizo hospitali za chini, kwa maana dispensary na vitu vingine vya namna hiyo, wale walioko kule ambao ni watumishi wa serikali watoe huduma vizuri ili kuwapunguzia mzigo wenzetu walioko katika hospitali zetu za kanda za mkoa na kanda za rufaa. Kwa sababu kuna wakati fulani hata majukumu ya kazi hayawiani. Unakuta mtu ana trust zaidi kuja hapa, anakimbia kwenye vituo kule vya afya, anakuja hapa kutibiwa malaria, wakati kule nako angeweza kutibiwa malaria. Hizo hospitali za rufaa tuziache kwa ajili ya mambo mazito. Anakuja kwa ajili ya dialysis ya figo, anakuja kwa ajili ya moyo ulishangilia vyama fulani huko sasa umegeuka, anakuja kunyoshwa vizuri na vitu vingine vya namna hiyo. Hapa ni magonjwa mazito mazito ambayo wenzetu hawa tunakuwa tumewapunguzia kuliko kutibu vitu vya kawaida. Umekohoa, sijui malaria, malaria mbili, vitu sijui vitu gani hivyo utatibiwa huko. Kwa hiyo tutaendelea pia kudumisha huduma ili wenzetu huku mzigo usijae. Lakini mwisho tuwashukuru sana hospitali ya Bugando ambao kwa kweli na wao wameisaidia sana serikali, kwa sababu mtakumbuka hospitali ya Bugando inamilikiwa na Catholic Church, na kwamba sisi kama serikali tuna mkono wetu pale wa wataalamu, tuna mkono wetu pia mwingine ambao tunaweza tukausema baadaye zaidi. Kwa hiyo tuwashukuru sana, tunaamini baadaye kwa hospitali hii kukamilika na wenzetu kule nao watapunguziwa kidogo wagonjwa. Kwa hiyo wakaribie hospitali ya Sekou Toure kwa sababu huduma zinaendelea kuboreshwa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.